Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hapa tuna changamoto ya uharibifu wa vifaa. Mpaka sasa hapa shilingi milioni 6,400,000 imetumika kurepea uharibifu uliofanywa na wananchi. Na sisi kwetu kama serikali hatufurahishwi na hali hii. Fedha hizi ni nyingi na mradi huu unalenga kuwanufaisha. Kijiji cha Lengijave pekee hasara tuliyopata ya mradi huu ni milioni 6,420,000. Kijiji cha Ulukokola ni milioni 1. Sasa leo naomba niseme kwa kuwa mabosi wangu wako hapa, ili Mheshimiwa Waziri aweze kukunjua moyo atusaidie hata katika vijiji vingine, lazima nasi tumsaidie kwanza kwa kulinda miundombinu hii ya maji. Ni gharama kubwa, lakini tunajua safari ni hatua, tunapeleka maji taratibu kwa kila sehemu ili tufikie maeneo mengine. Sasa mkianza kuhujumu miundombinu hii ya maji, leo AUWSA wako hapa, badala ya AUWSA kuhangaika kutusaidia fedha kwa ajili ya kuendesha mitambo ile ya osmosis reverse, tunaingiza hela kwenye kurekebisha na kurepea. Jambo hili halitufurahishi.
Kwanza niwapongeze AUWSA na wadau wengine kwa kuamua kutoa hizo fedha za kulipia changamoto ambayo imejitokeza. Lakini mimi bado msimamo wangu kwamba wale wote ambao wamehusika kwenye jambo hilo tusisubiri wafanye kwa mara ya pili, watafute kuanzia sasa. Wanasema samaki mkunje angali mbichi. Tukisema sasa hivi tumewasamehe, hiyo tabia itaanza kujengeka. Lazima wananchi hao waeleze kwamba miundombinu hii ni ya kwao. Serikali imetumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba inashirikiana na wadau wote ili maji haya yaweze kufika. Sasa kama kuna watu ambao wanafanya uhujumu kwenye mambo kama haya, nadhani haistahili kuwavumilia. Na kwa sababu RPC yuko hapa, naomba nimpe nafasi Mheshimiwa Waziri aseme na tumtake sasa watafute.
Maji ni uhai. Uhai ni maji. Maji ni uhai. Uhai ni maji. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie mimi niko hai. Na kama bado niko hai, ni kuahidi kwamba hatutakubali mtu yeyote kuhujumu miundombinu yetu ya maji. Kwa sababu unapohujumu miundombinu au maji yenyewe ukiyahujumu au miundombinu yake, ina maana unahujumu uhai. Sasa unapohujumu uhai, sisi wanasheria tunasema hiyo ni sawasawa na murder case. Si unajua uhai ukiutoa umeua. Sasa unawezaje kuua na sisi tupo? Katika sheria, ili kosa lifanyike kuna mambo mawili. Kuna nia ovu, mens rea, na tendo ovu, actus rea. Sasa mimi kama kamanda wa polisi mkoa wa Arusha naongeza hata fikara ovu. Yaani ukifikiria tu kuhujumu maji, tutakuchukulia hatua kali. Tutasaka wanaohujumu miundombinu uvungu kwa uvungu, chumba kwa chumba, pori kwa pori, mlima kwa mlima. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unajua mimi ukinipa maagizo nayatekeleza kwa 100%. Na kuanzia sasa, Mheshimiwa diwani, tusaidie wote wanaojua walifanya vitendo kama hivyo wajisalimishe polisi. Wakishindwa kujisalimisha, moto tutakaouonyesha haujawahi kutokea duniani. Naomba nianze kazi sasa hivi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.